Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Hii ndio TV ambayo inakuletea habari kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo cha muhimu kwako ni kusubscribe ndio uwe wa kwanza kupata our next episode. Naam, Ezekiel Otuoma na Rachel Otuoma ambaye ni bibi yake anaitwa Rachel Otuoma. Tunaona jamaa alikuwa mchezaji wa FC Leopards. Yes, alipatana na Rachel 2014, then wakaoana 2015. Jamaa alianza kugonjeka 2020 ambapo bibi huyo alikuwa anasema hakuna mahali hajagonga ama hajaingia ili aone kama bwanake anaweza pata msaada. Walienda mpaka India kutafuta matibabu ambapo walishughulikiwa, lakini pia dawa za kuwa sustain ama za kumsustain jamaa huyo zilikuwa ziko ghali zaidi, lakini alikuwa anajipush bibi huyo ili kuona kama bwanake anaweza kupona. Kisha baadaye tunaona alienda kwa Pastor Ezekiel. Kufika kwa Pastor Ezekiel aliombewa, yes, na akapewa yale mafuta ya kujipaka. After hapo inasemekana wali ignore kutumia dawa ambazo walikuwa wamepatiwa kutoka India ambazo zilikuwa pia ziko ghali upande mwingine. Yes, wakawa wanatumia yale mafuta walipatiwa kule kwa Pastor Ezekiel, manake hata siku hiyo tunaona alikuwa anatembea, video ziko zinaonyesha kuwa alikuwa anatembea wakati huo, ambapo bibi huyo aliingia imani ya kuwa bwanangu kama kwa Pastor Ezekiel imekuwa hivi, basi ni kumaanisha tukiwa na imani zaidi na yeye atapona. Yes, bibi huyo alikuja pia akasema ya kuwa watu walikuwa wanasema kwamba eti ako na yeye kwa sababu ya pesa, lakini alisema hakuna pesa yoyote ambayo wanapata, manake bibi hafanyi kazi, bwana pia hafanyi kazi. Yes, na anasema mahali kwenye kulikuwa kunatoka pesa basi ni well wishers kutoka TikTok. Anasema platform ya TikTok ndio imemsaidia sana, ambao walikuwa wanatoa pesa kusaidia kulipa rent na kulipa mambo mengine. Hizi hapa video nimekuwekea. Yes, tunaona bwana huyo ama jamaa huyo aligonjeka for 4 years na bibi huyo alikaa naye ange ama kukaa naye bumper to bumper mahali popote pale kumsaidia ambao alikuwa anahitaji usaidizi. Yes, tunaona familia yake inasemekana haikuwa karibu na Otuoma. Yes, haikuwa karibu na Otuoma, lakini bibi yake ndiyo mtu mwenye alikuwa karibu na yeye kwa hiyo miaka 4 ambayo jamaa huyo amegonjeka. Ni mabibi kidogo sana ambao wanaweza kufanya hivyo, ambao sasa kila mmoja anamsifia bibi huyo kwa kuvumilia na kumsaidia jamaa huyo. Watu walikuwa wanauliza wanasema, mbona bibi hawezi kuacha bwana na bwana ako hivi, lakini bibi mwenyewe alikuwa anasema huyu wakati alikuwa vizuri alikuwa ananitreat vizuri, ndio maana hata mimi sahi siwezi kumgeuka, ambapo ni percentage ndogo sana kupata mabibi kama hao ambao wanaweza kufanya jambo kama hilo. Bibi huyo amepata sifa kedekede kutoka kwa watu tofauti tofauti kwa kuwa na roho ambayo alikuwa nayo mpaka mwisho bwanake akaaga tarehe 21. Comment yako naomba uiweke pale chini kwa comment section, halafu video ndio hizo hapo mbele nimekuwekea, make sure una watch na usisahau kusubscribe.
Wacheni niwaambie siri yenye watu wanasema, kwa sababu Cindy anajifanya hataki kusema. Collins, akina Obidan na Katel wameanza uvumi ya kwamba Rachel aliua Otuoma. That is the lie they are proclaiming, that she neglected him na Cindy akampata kama ameuawa kwa bedroom. Hiyo ndio siri. Wacheni kujifanya hapa. Don't pretend, nimewaambia hapa because that's what you are saying kwa WhatsApp. Collins, kuja useme kama unaninadanganya hapa. Mnasema ati mnasema hapa nini? Mnataka kujifanya nini? Ati mnataka kujifanya ati mko na siri. Nimewaambia siri yenye mnapanga hapo. That is why they are starting to claim ati wanataka Mama Otuoma kuwe supported. That is what they are doing to Rachel. They are trying to claim that Rachel neglected Otuoma. Otuoma akaanguka huko kwa bedroom, Cindy akampata. Cindy ndiye aliingia kwa bedroom. Ndio maana hiyo story ya 200,000 inakuja hapa kutoka kwa Mwakio. Ati Mwakio anaenda kufungua live aangushe. Wacheni niwaambie, let me tell you. Wacheni niwaambie na mkae mkijua ya kwamba kama Rachel alikuwa amefanyia Otuoma kitu, go and report her to the police. Na muende mfanye pia postmortem. Mumesikia? Hamtatuletea ujinga na upumbavu. Hamtatuletea. I've told you so that you guys cannot continue peddling the lies that you're peddling on this platform. Ati mmetuweka pending kila saa. Kuna siri, ati kuna nyofo, kuna pieka, kuna ridha. Boscan, enda ukae na watu wa kwenu takataka hii.
Don't get involved in matters that you have no business getting involved in. Enda ukae na watu wa kwenu Tanzania. Wacha kupanda ma platforms ati unatupatia wosia takataka, useless man. Kaa na Watanzania huko. Nimesema ujinga. Unakuja tunapanda kwa platform unapatia nani wosia? Collins, tafuta maisha yako na ujipange. Kama unataka kusengenya Rachel na familia ya Otuoma, go ahead. Na nimesema patieni cartels nafasi wachangie mama ya Otuoma. Nani amewakataza?
Pokea ukombozi, miguu yako ipate nguvu. Ezekiel, miguu yako ipate nguvu, rudi uchezee taifa.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.